Dunia ya leo watu wamerudi katika haribu itikadi zao, hawataki watu isoma dini. Muislamu anatembea na hirizi mwilini, Muislamu anategemea tarasimu, Muislamu akili yake akiamka anawaza kuwa hawezi toka kimaisha, ni lazima abeti. Vijana wamedanganyika mno na kamari. Nenda katafute, tangu Allah ameiumba hii dunia na mbingu, amemuumba mwanadamu wa kwanza, ni nani aliyewahi fanikiwa kupitia kamari? Nani? Nenda kafanye utafiti, karejea vitabu vilivyopita, karejea vitabu vya historia, mtafute mtu aliyeneemeka kupitia kamari duniani. Kila aliyejiingiza kwenye kamari aliangamia, na mnaangamia nyi leo kila siku. Wanadhulumu watu pesa zenu, wanapora watu pesa zenu pasina kutumia nguvu, tena wala hamwajui wala wao hawakujueni. Wenyewe kwa pesa zenu mnatembeza miguu yenu kuyaendea mamashine, mnaenda mnabeti, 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 na mwisho wa siku unaliwa, huna kitu, tayari umemtajirisha mtu. Watu 3,000 kwa siku, watu 5,000 kwa siku wamemchangia mtu mmoja shilingi 1,000 moja. Kakaa aliko wala hawamjui yuko wapi, ananeemeka yeye, anatajirika kwa njia ya haramu, na wao wanamaskinika pasina kumjua wanemtajirisha kwa njia ya haramu. Dunia ya leo ndugu zangu, magomvi yametamalaki baina ya Waislamu, hali ya kuwa Uislamu huu ni dini kwa maumbile yake imekuja warejesha watu katika kuwa ndugu moja. Ndugu zangu katika imani, ndiyo akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akielezea maneno haya ya Allah tabaraka wa taala kwamba elekeza uso wako katika dini ya kweli, dini ambayo ni umbile la Allah ambalo amelipandanisha kwa wanadamu. Akasema Mtume, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika maumbile ya Uislamu. Fa abawahu, sasa wazazi wake wawili, imma yuhawidani, ima watamtoa katika Uislamu wampeleke katika Uyahudi, au yunasirani, au watamtoa katika Uislamu wampeleke katika Unasara. Ndio unastaajabu watu wawili, mwanamke na mwanamume, waliooana kanisani, wanazaa mtoto ndani ya hiyo ndoa, lakini mwisho wa siku inafikia huyu mtoto ni lazima abatizwe. Kwa nini ni lazima abatizwe? Waliotengeneza hii dini walijua hii dini ni dini ya binadamu, lakini dini asilia ni dini ya Uislamu ambayo kila binadamu anazaliwa akiwa na dini hiyo. Ni lazima sasa mtoto abatizwe ili atoke katika Uislamu aende ima katika Uyahudi, katika Unasara au Yumajisani, au wampeleke katika Umajusi. Waislamu Allah amewaruzuku neema ya kuzaliwa ndani ya Uislamu, wanafanya jitihada za hali na mali kuuvua Uislamu huu, wauvae Uyahudi, wauvae Unasara, wauvae Umajusi. Ewe Allah, tunakuomba utunusuru, utuweke mbali na matendo ya Kiyahudi na matendo ya Kinasara na matendo ya Kimajusi katika kutendwa na viungo vya miili yetu, na utusamehe pale hatuabudu sisi feni hii. Hii feni imewekwa saidia poza hewa, ni miongoni mwa mambo tuliyoyazusha ya kidunia yasiyo na mashaka wala madhara kwetu. Ni masala yetu ya kidunia. Wanajenga watu majumba, wanayatia marumaru, yanavutia, yanang'aa. Wafanye maadamu kipato kinakuruhusu kufanya hivyo, wala si dhambi, si haramu. Kinachokatazwa ni wewe kutaka jenga nyumba yenye marumaru yenye kuvutia kwa kupora pesa za watu, kwa kuibia watu, kwa kunyang'anya watu, kwa kutapeli watu na yanayofanana na hayo. Lakini katika namna ya halali, vyovyote fanya, hakuna shida, maadamu ni jambo la kidunia. Tumekatazwa kwenye dini peke yake. Kwenye dini tumeambiwa Sisi ni watu wa kufuata tu, wala hatuna haki ya kuzusha. Sasa watu leo wanatoka kwenye Idul Fitri, kwenye Idul Adha, wanaleta na sikukuu ya tatu ambayo Mtume ukimfufua leo, masahaba zake wanawazuoni nguli wakubwa wala hawaijui. Imekuja sikukuu ya tatu. Tunapumzika kabisa nyumbani siku nzima na tunatakiana kheri ya maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hakuna anayekataa ndugu zangu, Muhammad ni khairul bashari, ni kiumbe bora hajapatapo tokea toka Allah amemuumba Adam mpaka kiyama kitasimama. Hakuna mwanadamu bora kama Muhammad. Lakini pamoja na ubora huu hakuna haki sisi tukamvuka yeye kwa kuleta mambo kwenye dini ambayo si sharia, sisi tukayafanya ni sharia. Na yawezekana ikawa sikukuu hii ni katika nchi yetu ya Tanzania, ukitoka ukaenda nchi nyingine, Waislamu siku hiyo wala kwao sio sikukuu, kwa sababu wanajua kwenye vitabu, kitabu cha Qur'ani, sunna za Mtume, sikukuu kwa Waislamu Idul Fitri na Idul Adha. Ukishaanzisha wewe tamaduni za kufuta masikukuu ambayo hayakuthibiti kwenye Qur'ani, hayakuthibiti kwenye sunna, utajalini mkataza wewe? Utajasirika vipi mkataza wewe mtu ambaye ataanzisha ndani ya nyumba yake sikukuu ya kuzaliwa kwake? Leo nyumba moja kwa mwaka mzima kuna sikukuu karibu 30. Kuna sikukuu ya kuzaliwa baba, kuna sikukuu ya kuzaliwa mama, kuna sikukuu ya kuzaliwa dada mkubwa wa familia, kuna sikukuu ya kuzaliwa kaka mkubwa wa familia, kuna sikukuu ya kuzaliwa kaka wakati, kuna sikukuu ya kuzaliwa kitinda mimba, kuna sikukuu ya kukumbuka miaka 25 iliyopita tarehe kama leo ndio wazazi wetu walioana. Mtawezaje wakataza watu kuyafanya haya ambayo hayapo kwenye sharia ya dini? Ni mambo ya Kiyahudi na Kinasara. Ikiwa ninyi mnayavuta mambo ya Kiyahudi na Kinasara, mnayaingiza kwenye dini. Leo watu wameenda mbali, hizi ni tamaduni za Kiyahudi na Kinasara. Wanakuja na keki, wanakata keki na fahari kubwa. Hakerwi mwanadamu kwenye dini, ndugu zangu. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallami lilabid. Yeyote mwenye kufanya wema kwenye hii dini anafanya kwa ajili ya nafsi yake, na yeyote mwenye kufanya ubaya kwenye hii dini anafanya kwa ajili yake. Wala Allah tabaraka wa taala hatokuwa ni mwenye kudhulumu waja wake. Wewe unafanya jambo ambalo unakiri ndani ya nafsi yako kabisa huna dalili hata moja kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna, alafu una fahari kwa watu kuwa mimi nakera watu. Humkeri mtu, hakuna mtu anayekereka na vitendo vyako, hakuna mtu anayekereka na wewe, bali wewe unaitumbukiza katika kero nafsi yako mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na hii ndiyo dini. Kwenye dini hatuoneani aibu, kwenye dini tunapashana ukweli, tunakumbushana. Tamaduni za Kiyahudi na Kinasara, watu wanakata makeki na nyinyi mmechukua leo mnavuta. Mtakujaje kuambia watu hawa kwamba vitu hivi havifai? Si haya mnayoyafanya ndiyo yale aliyoyabashiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kufa? La tattabi'anna sunana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dhabi la dakhaltumuh. Mtajafuata mwenendo waliokuwa kabla yenu hatua kwa hatua. Imekuja katika riwaya shibran bishibrin, shibri moja kwa shibri moja, hata wataingia katika mashimo ya kenge wa visuguuni na nyinyi mtaingia. Masahaba wa Mtume wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alyahudu wan nasara ya Rasulallah, waliokuwa kabla yetu unaotuambia tutawafuata hatua kwa hatua ni Mayahudi na Manasara, ewe Mtume wa Allah. Mtume anasema ni kina nani kama si hao? 1443 tangu Mtume ameondoka kwenye hii dunia, Waislamu wamerudi kufanya mambo ya Kiyahudi na Kinasara, halafu wanatafahari mbele za watu kana kwamba wana usahihi nayo wanayoyafanya. Mmerudi na ninyi leo mnadai mnasherehekea kuzaliwa kwa Mtume, Mnapiga ngoma, watu wanaimba, wanacheza hadharani. Mtapataje ninyi ujasiri wa kuja kuambia waimba miziki, waanzisha mabendi hawa, ruqya ya sheitani, Qur'ani ya sheitani, kuwa wanayoyafanya ni haramu? Lini mtakuja kupata ujasiri wa kuambia? Halafu mtakapoambia muwe kweli katika haki, wakati ninyi wenyewe mnacheza kama wanavyocheza wao, mnapiga midundo kama wanavyopiga wao, mnapiga mazumari kama wanavyopiga wao. Hii ni dini aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume aliwahi sherehekea akapita mitaa ya Madina na masahaba zake wanakata viuno mbele za watu. Mtume kafanya hivi. Ndiyo maumbile ambayo Allah tabaraka wa taala ameyapandanisha katika viungo vyetu. Hii ndiyo sharia ambayo Allah ameileta kwetu. Huu ndio Uislamu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameuacha kwetu, wakaufikisha masahaba zake kwetu sisi. Hasha wa kalla, hakika si hivyo kabisa. Ni juu yetu kutadhakar, ni juu yetu kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Tujue na tutambue, ndugu zangu, kaburi anaingia mtu mmoja, hawaingii wawili. Siku ya Kiyama utakimbiwa na kila unayemjua. Yauma yafiru almaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Asikuzuge mtu kukuvuta kufanya jambo ambalo liko kinyume na dini, badala ya kuimarisha dini ukawa unaiharibu dini. Yaumul Qiyama atakukimbia, atakukimbia. Utakuwa na kazi ya mlima wa masali mbele ya Mola wako na hautopata majibu. Ya Rabbi, tuepushe na hayo, tunusuru na hayo, tuweke mbali, ziweke mbali nafsi zetu na tamaa ya kuzusha mambo katika hii dini hali ya kuwa ilikwisha kamilika. Ya Rabbi, tunakuomba ubakize Uislamu katika maungo yetu vile ulivyoupandanisha mara ya kwanza ulivyotuumba.